Naam, hujambo mpendwa mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipindi cha Sports Corner uweze kujua mengi zaidi kuhusiana na habari za kimichezo na burudani. Na katika habari za leo tumekuandalia habari za kitaifa, kimataifa na makala za michezo na burudani. Na hapa mezani sitokuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi wenzangu ambao ni Rashidi Asumani pamoja na Bakari Faisal. Lakini mimi ni Masako Kubelwa, karibu tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikianza moja kwa moja katika habari za kitaifa, tutaangazia michuano ya NBC Premier League inayoendelea hapa nchini, ikiwa leo hii tunaangalia mechi zilizopigwa jana, na moja kwa moja leo tutaanza na mechi ya KMC dhidi ya NAMUNGO, ambapo NAMUNGO wameweza kutoka na ushindi wa goli 3. Faisal, karibu.
Asante. Kwanza kabisa tunasema ligi safari hii imekuja ipo bam bam. Jana KMC walikuwa na mchezo mzuri sana kwa upande wao. Kwa tukianza kabisa kumzungumzia Ibrahim Mukoko, what a player, what a striker. Tunaona jana anaweza kufunga hat-trick ya goli tatu, na ukiangalia hata position yake magoli yote matatu, ukiangalia the way movement ya mpira, strike nani forward anakwenda na mpira na anapojiposition, unaweza kusema kwamba ni striker ambaye Tanzania bado tunajivunia kwa muda huu wa sasa na hapo baadaye, kwa sababu kama goli la kwanza ukiangalia amefunga goli, sorry nakwambia goli la kideo, lakini ukiangalia movement yake na alivyo, ni movement nzuri, kwa sababu inapigwa cross, yeye anaweza kupiga mpira goli la kisigino, goli la pili inapigwa faulo, anafunga kwa kichwa.
Ilikuwa nzuri sana.
Kwa hiyo tunaona mabeki jana wa NAMUNGO wa KMC wameshiba sana.
Walikuwa wameshiba.
Lakini pia tukiangalia katikati, eneo la katikati waliweza kujitahidi kwa sababu tunaona walikuwa wanacheza, yani hawaruhusu mpira ukae kwenye golini kwa mpira mwingi wanachezwa katikati. Kwa hiyo wakipata mpira wenyewe wanapiga mbele, wanaenda, Ibrahim Mukoko anafunga, wanaleta kati.
Lakini hapo hapo NAMUNGO pia mlinda mlango kuna kipindi alionyesha kiuzembe fulani ambapo KMC waliweza kupitisha goli moja. Uliona hiyo?
Ile goli siwezi kusema kama ni uzembe kwa sababu ile shoot kwanza. Of course, sometimes makipa uzembe huwa unatokea, lakini unajua kuna pressure ya mchezo. Unaweza kuwa umeshinda lakini bado una pressure ya mchezo. Hata ukirifaa game ya kama ya Simba ya nyuma, Shinando alifunga goli la watu walisema uzembe, lakini kuna muda anakuwa na pressure. Kipa anajua mpira naweza nikaenda kuucheza, lakini hamna kitu kama kinacho yani kuona, lakini goli alofungwa ile shoot sidhani kama ni uzembe, ile ni goli halali kabisa, na kila kipa anastahili kufungwa magoli kama yale.
Naam, shukrani sana. Nikigeukia kwa upande wako Rashidi, unaona ni mfumo gani NAMUNGO walitumia pale uwanjani na kuweza kupata ushindi huo?
Kwa mfumo pale najua ligi zetu sisi mfumo mara nyingi wao wanatumia sana 442. Kwa hiyo hata jana walitumia 442 ambayo ilikuwa ni flat ili waweze kupata balance katika kuzuia na katika kushambulia. Yeah.
Ukaona wametumia huo ndo wakaweza kupata ushindi huo.
Na kwa sababu KMC huwezi kwenda kucheza na KMC kutokana na wamebarikiwa wachezaji wengi wenye vipaji katika timu yao. Kwa hiyo unapoenda kucheza nao huwezi kwenda kufunguka moja kwa moja. Kwa hiyo waliwaruhusu KMC kumiliki mpira, lakini wao walikuwa wanatumia zaidi counter attack na chance, nafasi chache walizokuwa wanazipata.
Okay, shukrani sana. Lakini tukisalia hapo hapo katika NBC Premier League kuna mechi nyingine jana iliyopigwa. Tukitoka hapo kwenye uwanja wa Bibi kuna mechi kama GEITA dhidi ya COASTAL UNION, na wenyewe tunaona pale waliweza kufanya mambo makubwa zaidi. Karibu Faisal kwa matokeo zaidi.
Jana GEITA Gold wameweza kupata ushindi wa goli moja. Pia ni mwendelezo mzuri tangia ligi ilivyorudi tena kwa mara nyingine, kwa sababu tunaona licha ya kuuza wachezaji wengi GEITA Gold, watu wameongea maneno mengi kwamba wataenda kupotea, lakini hapana. Na pia COASTAL UNION wapo kwenye danger zone, lakini pia na bado wanazidi kufanya vibaya mpaka sasa hivi.
Yeah. Vibaya.
Wameshafukuza makocha kadhaa, tunaona wanafanya mabadiliko mara kwa mara.
Wanafanya mabadiliko ya mara kwa mara.
Mimi nahisi hiyo hapo kuna tatizo kwenye uongozi. Unajua kocha hata kama anakuja, hata kama ameanza vibaya, Usimpe game tatu, game tano, useme huyu kocha hafai tumtoe. Mwache akae na timu, huenda kuna mapungufu kwenye timu. Yeye ndo atajua kwamba kuna mapungufu gani niongeze. Sasa amekuja kocha mgeni, amefanya usajili mpaka sasa hivi sasa tunaona bado usajili, amechukua wachezaji wengi kutoka Bandari kule ya Kenya, amechukua goalkeeper, amechukua strikers, lakini bado mambo ni yale yale, anapoteza kila siku na yupo kwenye danger zone.
Ameongeza mambo makubwa sana.
Hivyo basi mimi nilikuwa natoa ushauri kwa makocha au kwa viongozi wa timu hasa za hapa Tanzania kwamba sio kocha amekuja amefeli game tatu, game nne, unasema huyu kocha hafai.
Anaonekana kwamba huyu hafai na kufukuzwa.
Mpya.
Ya, hiyo hapana. Lakini pia Geita Gold wapo vizuri, wameweza kuuza wachezaji wengi na muhimu sana mpaka watu wakawa wamewatabiria mabaya, lakini tunaona wanaanza kuwa prove wrong sasa kwamba wapo perfect.
Ya, wameprove ile hali ya kwamba yani wanafurahisha kwa sababu kila mtu alikuwa hadi mashabiki wao walikuwa shawakatia tamaa kwamba tayari wameondoa huyu, wameondoa huyu, hawataweza kufanya chochote. Wewe unaizungumziaje?
Mechi ya jana Geita Gold na Coastal Union ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu Coast wao walikuwa wanahitaji kufanya vizuri ili kwanza kujiimarisha katika msimamo wa ligi kuu, lakini Geita Gold tunaona tokea nao ligi imerudi, wameanza kucheza katika uwanja wao wa Nyankumbu Girls ambao walikuwa wanautumia kama uwanja wa nyumbani, wanafanya vizuri sasa hivi. Wamepoteza wachezaji wengi, lakini wamejitahidi hivyo hivyo kuendelea na wachezaji kama jana tunaona mchezaji kama Edmund John ambaye huyu tunakumbuka amepita hadi katika vilabu under 17 ya timu ya taifa, anafanya vizuri kijana. Lakini kwa neno nazungumzia ile goli lililofungwa kwa upande jana, moja kwa moja tunaweza kusema kwamba mabeki wa Coastal Union neno walikabia macho wakati mtu anaenda kufunga ile goli, wao mmoja beki mmoja baada ya kuzuia space, yeye alienda kumzuia mtu kwa kumkaba mwili baada ya kwenda na mwingine kuja kusogea kuja kuzuia space. Sasa unaona kama ile pale ilimpa kabisa uwezo mkubwa kwamba mchezaji aamue nafanya nini, napiga pasi ambayo ina cut line kwa mabeki naingia ndani, au namtafuta goalkeeper na angalia angle kwa goalkeeper ile position sehemu sahihi, kwa sababu tunasema kwamba goalkeeper near post, engo yako ya kwanza inatakiwa ukae pale, lakini far post inabidi uiache kwa lolote litakalotokea. Mchezaji hata kama ataiona na kufunga inabidi tu appreciate. Kwa hiyo goalkeeper hana makosa, ila wachezaji wenyewe wa Coastal Union walikabia macho.
Okay, shukrani sana. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporudi tutakuwa na habari za kimataifa. Naam, shukrani sana mpendwa mtazamaji wa UoI TV, tumerejea tena katika habari za michezo na hapa tunaangazia habari za kimataifa. Na hii leo tulichokuandalia, kila mtu ataelezea kocha wake bora anayemuona katika michezo za kimataifa. Nikianza upande wangu wa kulia.
Mimi kwa upande wangu kwa muda mrefu makocha wengi wamepita katika mchezo wa soka, ila kwa upande wangu ningependa kumchagua Jose Manuel Pep Guardiola kwamba kwangu mimi ndio kocha bora wa muda wote, kwamba yeye alipofika katika klabu ya Barcelona, ukifuatilia historia kubwa ya Barcelona haikuwa ni klabu kubwa hivyo kwa miaka ya nyuma, ila kuanzia miaka 2000 walienda kukopi mfumo kutoka Ajax wa Tottenham, lakini Pep Guardiola kufika pale alidevelop ule mfumo na kwenda kwenye tiki-taka, ambapo aligroom wachezaji ambao walikuwa nao katika academy na kuja nao juu katika soka, akaweza kuwatengeneza wachezaji wengi wakubwa katika kizazi kile, na pia alifanikiwa kutengeneza ufalme wake katika kwanza mwaka 2008 anafika 2009 UEFA anaingia finali na Arsenal anachukua, lakini alikuwa kwamba ni kocha ambaye mpaka leo yeye alikuwa ameamini katika falsafa zake na kila timu anayoenda tunaona anafanya mafanikio. Kikubwa ambapo kinamwandama sasa hivi ni yeye tu kukosa UEFA Champions League anapokwenda katika vilabu vingine nje, akitokea atoke nje ya Barcelona, na amepita vilabu vile ambavyo ni Bayern Munich, alifanikiwa kutoa ubingwa pale wa Bundesliga, lakini ameenda pia Man City. Man City ilikuwa ina taji moja tu ilichukua mwaka 2012, lakini yeye tokea yeye kufika pale ameshawapa mataji manne, kwa hiyo ana mataji matano. Ukienda Carabao amewapa, FA amewapa. Yeye bado kinachodaiwa na watu wengi ni UEFA Champions League ambapo ametokea toke nje FC Barcelona hakufanikiwa kuipata. Amefikisha mechi zaidi ya 500 katika karia yake ya ukocha, zaidi ya 500 na amechukua vikombe vingi sana. Kwa upande wangu mimi ni huyo.
Okay, shukrani sana, lakini Kuna ile kwamba mtu unaweza ukampenda kwamba huyu mtu ni bora kwangu, kwamba ni bora, yani muda wote nikimwaza mtu ni mtu fulani kwamba ndo bora. Lakini nikakwambia kwamba kitu kimoja tu kinachokufanya umpende huyo kocha ni kipi? Kitu kimoja tu nakupa nafasi.
Kitu kimoja ambacho naweza kusema napenda kumpa Pep Guardiola ni kwamba yeye siku zote amekuwa akiamini katika misimamo yake na falsafa zake. Siku zote alikuwa anaamini katika negativity. Maana nakumbuka siku moja Vincent Kompany anasema yeye ndo alifunga goli ambalo liliwapa ubingwa pale Man City, alipiga shuti la mbali, lakini Guardiola alimuuliza akamwambia, je, ndio umefunga tumeweza kutangazwa mabingwa leo. Je, siku kama ungewaza, je, kama umekosea ingekuwaje? Yeye akasema yeye hakuamini kama kocha atamwambia hivyo baada ya kumpongeza. Pia tunaona Thierry Henry wakati anafika pale Barcelona ilikuwa ni mtu alikuwa anakimbia na anapiga, lakini yeye alimpa space kwamba ukimbii zaidi ya eneo hili, ufanye zaidi ya eneo hili, tutaenda kwa pasi, kwa sababu yeye anaamini kwanza katika mfumo wake kwamba siku zote njia rahisi ya kuzuia ni kumiliki mpira, kwamba mpinzani wetu atakosa mpira kati sisi tunazuia. Tofauti kama na kocha Super Jose Mourinho ambaye yeye anakwambia kwamba njia rahisi ya kuzuia ni kukaa nyuma. Yeye anakwambia njia rahisi ya kuzuia ni kukaa na mpira, na kweli ukifuatilia kukaa nyuma muda mwingine na kwa sio kwamba kila mtu anaweza kukaa nyuma na wachezaji wote duniani wanaweza kukaa nyuma. Ila wachezaji wengi wanaweza kumiliki, wapo wengi wanaweza kumiliki mpira. Maana kukaa nyuma unaweza kufanya mistake muda wote, kwa sababu confidence muda mwingine huwa inashuka. Lakini Guardiola yeye amekuwa akifundisha timu zake kwa momentum. Alikuwa hajali, anaweza kuishi na mastaa wa aina yoyote. Kama akiona star anapanda anataka kumpanda kichwani, yeye anakuwa rahisi sana kupoteza, yani kupoteza star kwake ni kitu cha kawaida. Tunaona hata hivyo kwa Barcelona alimpoteza na nili Samuel Eto'o, watu waliwaza, lakini yeye anaamini katika misimamo yake, ni kocha mwenye msimamo sana.
Aya, shukrani sana, nikupongeze sana kwa kumpenda. Na nikiangalia nikigeuka kwako sasa, golikipa mahiri kabisa wa Sports Corner kwa siku hii ya leo.
Naam.
Ehe, nawe tuambie kocha wako bora kabisa unayempenda siku zote ni nani?
Mimi bana nampenda kocha wangu ambaye kwanza ana maamuzi ya ajabu. Mimi ni Jose Mourinho.
Oho.
Naam, unajua kumzungumzia Mourinho kwenye career hii ya football ni kocha ambaye nasema kwanza ana maamuzi magumu, lakini pia ni kocha ambaye anaamini katika falsafa. Kuna watu wanasema wanamlaumu kwamba Mourinho akienda katika timu anapenda sana wachezaji wenye asili ya Afrika au wachezaji ambao ni black.
Ni weusi.
Ehe. Lakini ukiangalia Mourinho hata kama uwe black lakini hauna, yani hauendani naye, yani anaona wewe hauna vigezo vyake, lazima atakuacha.
Una vigezo yani.
Ukiangalia tangia anatoka kule FC Porto, ni kocha ambaye unaona kabisa ana spirit yani. Ana waga wanasemaga ni mkorofi. Lakini Mourinho ni ukifuatilia kwa undani zaidi ni mtu ambaye ni kipenzi sana cha wachezaji. Nakumbuka kuna interview moja alishafanya na waandishi wa habari, alisema alikuwa anafundisha Inter Milan, alikuwa ameenda Kazan kwenye UEFA Champions League.
Ndio.
Anakwambia alikuwepo Milito ameumia, ndio striker anamtegemea. Aka striker alobaki naye alikuwepo ni Mario Balotelli. Mario Balotelli tayari ana kadi ya njano, alafu tayari hapo dakika 45. Anakwambia nilivunja kuongea na wachezaji wengine, ikabidi niongee na Mario Balotelli.
Wachezaji wote Mario Balotelli
Anakwambia niliongea na Mario Balotelli takriban dakika 14.
dakika 15, 15, 15.
Yaani dakika moja aliongea na dakika moja za mapumziko aliongea na timu, dakika 14 akaongea na
14.
Na Balotelli
Mario Balotelli. Akamwambia Mario Balotelli, tayari una kadi ya njano na wewe sina Milito, na kutegemea wewe. Kwa hiyo kocha nani, referee akifanya kitu chochote no reaction. Kitu chochote anachokifanya referee no reaction. Akamwambia basi nakuomba ukiingia fanya hivi. Lakini Mario Balotelli akaenda against na Jose Mourinho. Anaingia dakika 46 tu, anaingia kipindi cha pili dakika 45 46 anapata kadi nyekundu.
Na Mourinho akachukua maamuzi.
Anatoka nje. Lakini yeye mwenyewe akaja kwambia baada ya hapo alikuwa ndo mtu ambaye alimfariji sasa Mario Balotelli, akamwambia hamna, usikate tamaa. Kwa hivi kwa hivi.
lakini
Akampa spirit, akamwambia wewe unajua kwamba kupata kadi ya njano ni kitu cha tena, akageuka tena. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye anacheza na psychology ya
ya wachezaji.
Ya mtu anakufinya afa anakubuliza.
mchezaji. Lakini kitu kingine mimi ninachokipenda Jose Mourinho, watu wanasema sijui ni ana bahati.
Ehe.
Kwanza ni kocha ambaye tujue tu amechukua kwa Ulaya makombe yote yani.
Aha.
Ambao pale barani Ulaya ukizungumzia UEFA, yani club sijui World Cup UEFA, ukizungumzia nanili makombe ya ligi amechukua akiwa na kwa Uingereza, amechukua akiwa na Chelsea. Umeona?
Kwa hiyo unampenda sana.
Lakini of course ni kocha ambaye yani sometimes katika kutaka kujua Mourinho ubora wake unakuja wapi.
Yaani mtu anayekuvutia yani.
Game hiyo ya fainali. Mourinho akikuacha kwenye fainali, yani ni 100%.
Ngumu kucheza fainali
Hata na kikosi kibovu yeye anakuambia, kwa sababu yeye anaamini katika kujilinda zaidi. Na yeye anaenda against na Pep Guardiola ambaye anakuambia kujilinda lazima ukae na nini?
na mpira.
Ukae na mpira.
Na mpira.
Lakini yeye waga akishasimama pale ameongoza goli moja, anakuambia ni mtu wa kupaki basi. Yaani mfanye mfanyavyo, yeye haondoki pale ni hata yaani mtu ameshika mpira anamuita fulani kakabe, hata striker atakuita wewe nenda kamkabe yule. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye ana ideologies zake. Lakini pia utaka kujua Mourinho bora wake uko wapi, mwekee finali akuache.
Aha. Amwache mtu salama. Naam, shukrani sana. Hao walikuwa wachambuzi wangu, kila mmoja akijaribu kutetea upande wake na kuonyesha ni kocha gani wa kwake ambaye mwanzo hadi mwisho anampenda. Mpendwa mtazamaji wa UoI TV, hapa moja kwa moja tuungane naye Lilian Mboya kwa makala ya michezo na burudani.
Hivyo ulishawahi kujiuliza ni nani mwanzilishi wa ligi pendwa duniani au ligi yenye wafuasi wengi na inayofuatiliwa kwa ukaribu sana duniani hapa? Namaanisha ligi ya Malkia, huku wengi wakiita ligi ya wababe, lakini mzee Rashidi wa pale Mashine Tatu mkoani Iringa alipenda kuiita ligi ya wazungu. Naam, hii ni EPL. Namaanisha ligi kuu nchini Uingereza, ligi ambayo ina historia yake ya kipekee na pia ni ligi yenye ugumu usio wa kawaida. Unapozitaja timu kubwa duniani, huwezi kuacha kuizungumzia Manchester United, Manchester City, lakini pia Liverpool, Aston Villa, Everton na wale wakishua kule jijini London, Chelsea, Arsenal, Spurs, Fulham na Crystal Palace. Basi muunganiko wa babe hawa mpaka leo tunaowaona kwenye madimba tofauti tofauti nchini Uingereza waliweza kukutanishwa na muuza mashuka maarufu wa karne ya 17 aliyejulikana kama William McGregor alipoondoka Perthshire na kuelekea huko nchini Uingereza Birmingham kwa ajili ya kupanga mipango yake ya biashara. Alifanikiwa kujiunga na klabu ya Aston Villa akiwa kama mwenyekiti, baadaye kama rais wa timu hiyo, na mnamo mwaka 1888 alifanikiwa kuitisha mkutano na kuomba viongozi wa vilabu nchini hapo kukubali ombi lake la kuanzishwa kwa ligi hiyo ambayo itajulikana kama The Football League, ambapo waliweza kutoa mshindi huku zikiwa zimeshiriki takriban timu 12 ambazo ni North of England, Accrington, Aston Villa, Blackburn Rovers, Bolton Wanderers, Burnley, Derby County, Everton, Notts County, Preston North End, Stoke, West Bromwich Albion and Wolverhampton Wanderers. Lakini wahenga walisema kizuri hakidumu. Mwanzilishi wa michuano hiyo alifariki mnamo mwaka 1911 huku akiwa ametuachia ladha kamili ya soka machoni mwetu, lakini watu hawamuongelei mwanzilishi huyu wala kumuenzi, kwani alituletea ile burudani ambayo hatukuwahi kuifikiria. Rest in peace Kamanda William McGregor. Makala haya yameandaliwa na Bakar Faisal na kusomwa kwako na Lilian Mboya.
Naam, hadi kufikia hapo mpendwa mtazamaji wa UoI TV, sina budi kushukuru wewe tuliyesafiri pamoja hadi hapa tunapoelekea tamati mwa kipindi hiki.
Lakini kabla hatujaondoka, unajua kuna sura moja huko ya Juma Mgunda inaonekana kwamba imemtisha sana kocha.
Hamna. Hayo ni maneno tu ya vijio vya kidigitali, watoto wa Sunderland na Jangwani wanatambia, na ila kikubwa kinachofahamika wanadai kwamba kocha ameondoka kutokana na hati yake ya kusafiria na kibali cha kuishi nchini kimeisha, na hapa Bongo tunavyojua hakuna kibali cha, hakuna ubalozi wa Brazil, ila Tanzania ina ubalozi nchini Brazil.
Ni utani.
Kwa hiyo imebidi arudi kule kwa ajili ya kufuatilia hati yake.
Lakini mbona nasikia update?
Ah, sio sura. Yaani sura kwenye nani?
Suruali au ni maneno tu watoto wa Jangwani na Kariakoo.
Lakini mbona updates za Simba wanasema ameenda kwa matatizo ya kifamilia.
Hiyo ndio, ila za ndani wanasema kwamba tatizo la passport tu.
Okay, mimi nikawa nafikiri kwamba sura, maana sura nikipita kila ukurasa wanasema sura ya Juma Mgunda kocha ameshaondoka.
Inamtisha.
Au ni utani tu.
Lakini kuna nini jana mechi?
Lakini pia kwa jana tusahau tu kuambia wapenzi wa UoI TV. Jana bwana ulipigwa mchezo kati ya Southampton dhidi ya Newcastle, ulikuwa ni Carabao nusu finali, na tunaona Newcastle anafuzu moja kwa moja kwenda mpaka finali.
Ya uwekezaji
Unaona Newcastle ya yaani uwekezaji ambao wamefanya kweli Newcastle round hii wamejitahidi, na msimu ujao mimi nawaona sehemu fulani.
timu yao
Naona kama wameshaanza kuizoea zoea ile top 4 sasa.
pia wanapambania kwamba ile wakifuzu kwenda UEFA, Cristiano Ronaldo anaenda kwenye klabu yao kama mkataba ulikuwa na Al Nassr.
Yeah. Naam.
Naam, shukrani sana. Hawa ndo wachambuzi wangu. Mkono wa kulia ni Rashidi Asumani, lakini nikiwa na Bakari Faisali. Kwa pamoja sisi tunasema bye, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Badru Kimaru, mrusha matangazo moja kwa moja Johnson Jumanne. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment UoI TV. Asante.